Siku ambayo utajikubali na ukubali ya kuwa bila chochote you are still the prize, ndio siku ambayo chochote ambacho unahitaji katika hii maisha kitakuja kwako kwa urahisi. Kuna watu mmejikataa, selfacceptance, yani vile umelelewa, vile umekaa na watu, umetukanwa, angalia masikio, sijui mapua, kuongea kwako sijui nini. Sasa imefikia hatua umejikataa, you hate yourself. Ndio maana vitu kukuja kwako inakuwa ni ngumu. Mtu akikwambia hata dada fanya hivi, unaona uzito kwa sababu ya vile vitu ambavyo umeambiwa. Na ndio maana huwa ninasema safari ya uponyaji ya kwanza ni kuongea, seek therapy ama counseling before anything. Maana ukimwambia mtu haya tuanze fanya hii na hii, hajui anaanzia wapi. Hata anaweza kufanya kweli, lakini the mind is manipulated. Akili yake imejaa self hate. Mtu huyu kujikubali na kuamini kuwa kuna watu wa aina hiyo ambao wamepita historia kama yake inakuwa ni ngumu. And that's why mimi ukija kwangu, kitu cha kwanza ni naanza kukusikiza, where is the root of your problem? Maana kuna watu wanadhani everything is spirituality. No, before spirituality it take its position katika maisha yako, lazima tuanze katika mawasiliano, na mawasiliano tunaingia kwa therapy ama counseling, upate kujielewa kuwa hauko peke yako, kuna mwenzako ambaye ashapita haya. Unapopata kuwa siko peke yangu, unapata kujikubali. Lakini ukipata wewe ndio uko peke yako, unapata kulaumu, kuhangaika, mbona imenitokea hivi? Hizi changamoto ambazo tunapitia ndo zinatukuza kutufanya tuwe jinsi tulivyo. So wakati unapojikataa, hata riski kufunguka kwako inakuwa ni ngumu, hata fedha kuja kwako inakuwa ni ngumu. Lakini wakati unapojikubali ya kuwa kabla ya chochote nilikuwepo wa kwanza, basi kila kitu kitakutafuta. Neno litasimama hata dunia ikiisha. Huwa mnaimba neno litasimama. Wewe ndio neno. Wewe ndio Mungu aliumba, alimanifest na akanena, akakupa pumzi ya kuwa pata uhai. Na baada ya kupata uhai, tengeneza vya kwako, maana una nguvu ya uumbaji ndani mwako. Wakati unapojikataa, self hate, unafunga milango yako ya kupokea. Kuna watu mmejikataa kwa ajili watu waliwakataa. Kuna watu mmejikataa kwa ajili mliambiwa sijui umekaa vipi, kwa ajili ya mazingira ambayo uko ndani. Kila kitu ni ya msimu. Kuna wakati uko chini, kuna wakati utapanda. Ni muda tu hujafika. Muda wako ukifika, wewe pia utaelewa umefika. Lakini kabla ya muda wako kufika, hakikisha umealign katika njia zako. Isije wakati muda wako umefika, umejipoteza katika njia ya mtu mwingine. Mtu mwingine ndiye anakula manufaa yako. Wacha njia yako ikifika, siku yako ikifika kupokea baraka zako, uwe katika njia zako. Na ndio maana huwa ninasema ombi moja kwa Mungu ni umuombe Mungu akusaidie kujijua na kujifahamu hata wakati wa matatizo yako. Watu wengi kujikubali imekuwa ni ngumu kwa sababu mtu amezalishwa anaambiwa, angalia sijui nini imeisha, sijui vitu gani. Umetukanwa, umetukanwa, unaona kabisa katika dunia hii hakuna mwenye anaweza kukubali. Wakati uta align, kuna watu watakukimbilia hata kama sura sijui inakaa vipi. Ukiangalia watu ambao uko juu kule, unapata mtu yani hata unashangaa vipi, lakini vibration yenye iko ndani, unapata mtu anamuinamia, anamwangukia, yani mtu anamlilia kwa sababu ya vibration ambayo mtu huyu amebeba. Usijali kuhusu sura, usijali kuhusu sijui wapi, jali kuhusu vibration yako. Self love is the key to accept, ama is the key to attract anything that you want in life. Anza na wewe, anza na Mungu aliye ndani yako. Anza kujisikiza, anza kujitambua. Na ndio maana ukinifata mimi sikubebei mizigo na kufundisha jinsi ya kujisaidia kutatua matatizo yako. I do not help you carry your burdens. Ati nikwambie sijui haya nitakutolea. No, I teach you how to go and fish, not to giving you the fish, because nitakupa samaki mpaka lini? I hope umenielewa vyema.